Katika imani, jambo la mwisho ambalo linalonipelekea mimi na wewe tukawa na moyo mgumu, moyo ambao ni mchafu, al-ightiraru bid-dunya watawassu'u fil mubahat, ni kudanganyika na hii dunia hii dunia ambayo tunayoiona. Wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Leo watu wanapokwenda kudanganyika na starehe chache za ulimwengu, inakuwa ni sababu ya kumpelekea kiumbe kile moja kwa moja kumsahaulisha na akhira, kumsahaulisha na kesho yake, kumsahaulisha kwamba yeye ni msafiri, anapita kwenye ulimwengu, anaelekea kwa Allah jalla fi'ala. Wapenzi katika imani, qala sha'ir, amesema mshairi mmoja, la tarkananna ila dunya wama fiha, usifanye tegemeo kwenye dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Falmautu la shakka yufnina wa yufniha, haya mauti hayana shaka yatatuondoa katika yale mambo tunayoyaona ni mambo kwenye ulimwengu jamaa, na ulimwengu wenyewe pia tutaondoka, hakuna ambaye atakaa milele. Lau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana Muhammadun fiha hayyan wa baqiya. Lau kama ingekuwa huu ulimwengu watu wanakaa milele, watu wanadumu, basi mtume mpaka leo tungempata. Aina Rasulullah? Allah alimwambia innaka mayitun wa innahum mayitun. Kwa hiyo wapenzi katika imani, haya ni mambo manne ambayo tunapoyafanya husababisha nyoyo zetu zikawa ngumu, husababisha tukawa na roho chafu, husababisha tukawa na roho mbaya. Famal hilu, lakini njia ya kuyakwepa mambo haya tusiyafanye ni ipi? Bado itabaki kitendawili kwa sababu ya wakati ambao haututoshi. Kila mmoja anatakiwa ende akaitekeleze ibada ya kuchinja. Sina budi kurudi nyuma kwenye hutuba yangu kama hii.